Namshukuru Mungu kwa kupokea tabia ya kutokuwa mwongeaji, bali kwa kutopokea tabia ya kujitendea kazi mwenyewe. Muitike Bwana. Nitakwambia sababu. Kama Mungu amekamilika juu ya nchi, ina maana sasa lazima tumpishe. Na kwa kuwa ametupa moyo wake na kiti chake, anayetenda ni nani? Yeye. Kwa hiyo lazima ukubali tu kwamba akufundishe yeye. Kwa hiyo tamka mbele zake asubuhi ya leo, maana leo ni lango la akili yake. Kama unapenda lakini washa sasa. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua, ni Bwana unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Mungu mzuri, Mungu mwaminifu, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Leo ni lango la akili yako Baba, tuko tayari kupokea akili yako, tuko tayari kupokea sura yako, tuko tayari kupokea moyo wako, tuko tayari kupokea yale yote ambayo umekuja nayo asubuhi ya leo. Tuko tayari asubuhi ya leo. Baba, nakubariki na kutukuza na kuinua. Ni Mungu wa ajabu, unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Mapenzi yako yanatisha, baraka zako zinatisha, rehema zako zinatisha. Baba, niseme nini kama sio kutukuza? Niseme nini kama sio kukuinua? Matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu. Ni kutukuza na kuinua kwa kuwa uko mahali hapa kumhudumia kila mmoja anayependa kufuatana na wewe, kila mmoja anayependa kufuatana na wewe, uko tayari hapa kubadilisha. Baba, asubuhi ya leo tunapiga makofi ya shangwe, maana uko hapo unatembea tembea kwa damu yako. Imekuwa hiyo. Yaani ni hivi, sihitaji kufundisha sana, nyie wenyewe mnajua kama mimi ningekuwa sijampisha kanisa lingekuwa chali. Kwa hiyo hata wewe leo ukubali kumpisha nyumbani kwako, ukubali kumpisha dukani kwako, auze yeye, alime yeye, afanye biashara yeye, alete wateja yeye, ajibu kila swali yeye. Tukikubali tu, kwa sababu hata Mheshimiwa Rais kila wakati anasema jamani, tutangulizeni Mungu. Kwani maana yake nini? Sikumpisha. Si ndio maana yake jamani? Sasa mimi naomba nione kabisa kwamba mmekubali leo kukazana kumpisha nani? Mungu. Ndiye ameshakuja sasa. Anataka kae hapa nyumbani kwako asovu matatizo yote. Usimpe chumba kimoja, mpe vyote, mpe vyote. Hata zamani wakati wa mwana tulikuwa tunasema mpe Bwana Yesu vyumba vyote. Sasa amekuja sasa baba yake, mpe vyumba vyote, asovu yote. Umeona hata leo ametuondolea msalaba, ametuondolea mateso na matatizo. Umeona? Mimi nilikuwa sina habari, ndio leo nimeona na mimi. Kwa hiyo hatutundikwi tena jamani. Lakini tufanyeje? Tumpishe. Yaani iliyopona ni kusudi la Mungu Baba ambalo huwa halizuiliwi, lakini nyingine ilikuwa inatundikwa kila wakati. Shika neno. Sasa mimi nakusihi, mimi nataka nione mko serious katika kumwambia Mungu, leo nimekubali kabisa utawale nyumba yangu, utawale agano langu, utawale biashara yangu, maana ni wewe uko pale. Enzi yako ionekane wapi? Pale. Mamlaka yako ionekane wapi? Pale. Nguvu yako ionekane wapi? Pale nilipo mimi. Baada ya kukaa wewe kwenye kiti cha ofisi, akae yeye. Baada ya kuhudumia wateja, hudumie yeye. Unasemaje? Haitapendeza hiyo jamani? Washa nione sasa. Baba, kwa damu yako asubuhi ya leo nalibariki jina lako na kulitukuza, jina linalostahili kuabudiwa. Asubuhi ya leo nakubariki na kuinua. Mungu mwaminifu unastahili kutukuzwa, hakuna kama wewe. Nakubariki na kuhimidi na kusujudia. Asante kwa mambo makubwa mazuri ambayo unaendelea kututendea asubuhi ya leo. Huduma.
Shukuru Mungu kwa sababu umekubali kumpisha, utaona matokeo yake sasa hivi. Kila aliyekubali kumpisha utaona baraka zake sasa hivi, sio baadaye, sasa hivi. Maana uhalisia wake sasa uko juu ya nchi. Baba, kwa damu yako nakubariki na kutukuza na kuhimidi kwa ajili ya wema wako. Asante kwa ajili ya matokeo tunakwenda kuyaona sasa hivi, maana tumekubali kukupisha utende wewe. Ubarikiwe Baba, utukuzwe, uhimidiwe kwa ajili ya mambo haya makubwa mazuri ambayo umekubali kuyatenda. Baba, tuko tayari kupokea vitu vizuri kutokana na ibada ya leo kwa damu yako imekuwa. Haya. Mama nataka ujanja wetu kwa zawadi.
Jina lako unastahili kuabudiwa, Mungu Baba,
Nikwambie kitu, kadri unavyoendelea kuabudu leo, wewe uliyekubali kumpisha, ninakuapia utapata vitu vizuri kuliko. Nakuapia kabisa leo na utapata wepesi ambao hujawahi kutokea katika maisha yako. Imekuwa. Mimi leo nimekamilishia hapo kabisa, ukapata hivyo vitu vizuri ambavyo havijawahi kutokea kabisa, na mlete ushuhuda kesho,
Mungu Baba,
na waruhusu ukapata hivyo vitu vizuri.
jina lako unastahili kuabudiwa, Mungu Baba, ni jina lako. Nafsi ya kwanza, nafsi ya kwanza,